La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright, mazungumzo kuntu ndani ya bunge la maisha asubuhi ya leo, zikiwa dakika 28 zimekatika ndani ya saa 2. Third hour hii tunazama ndani ya maisha bunge. Ni Temen Mandrio kipenda jibaba.
Mimi naitwa Solomon Zuli na tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio zetu, na kama tulivyokueleza ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, na by the way huu ni somo yangu, manake we share names. Itakuwa tunazungumza maswala mbalimbali, lakini naona tayari kabla kumuintroduce ameingia na beef, tutakuwa tunazungumzia hiyo beef, lakini kabla kuzungumzia beef, ndani ya studio zetu tuko naye Mr.
Kabisa bro.
Salim Suleiman, ni secretary wa Murang'a Teachers Welfare Association MUTWA.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru.
Mr. Salim Suleiman, somo yangu, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana, alhamdulillah ndugu yangu, nashukuru.
Karibu sana.
Niko na furaha mpwito mpwito kufika.
Nakumbuka hizo zilikuwa ni tanakali za sauti hizo.
Sasa ilikuwa ili sita na kali sasa.
Tulipokuwa tunaandika zile insha zetu,
Isha.
Insha, lakini kulikuwa na madoido madoido haya.
tunaambiwa kwamba na mwalimu madoido madoido yale.
Madoido madoido hayo.
Kwa hivyo na furaha kubwa kufika kwenye studio zenu ili tupate kuzungumza mawili matatu kuhusu mwalimu wa darasa na sekta ya elimu kwa kijumla.
Ya, na sekta ya elimu tu kwa jumla ya karibu sana. Lakini umeingia na beef tayari ya failure.
Asante. Hey, wajua mimi nilipoingia pale kwenye lango nimekutana na huyu ndugu yangu ambaye ni fan wa Manchester United. Na kumekuwa na video kwenye mitandao ambayo inasambaa alipokuwa akimtukana ndugu yangu kama failure. Kwa hivyo pia kwa niaba ya wanaarsenali wote kwenye taifa letu tukufu la Kenya, hii beef tunaimaliza leo papa hapa.
Ndio. Ndio.
Si kwa ngumi lakini.
Asi kwa ngumi lakini.
Okay.
Nashukuru ndugu yangu.
Karibu sana. So nafikiri tutaanzia hapo tu.
Asante sana.
Labda tueleze Mr. Salim Suleiman, na thank you so much kwa kuweza kutenga muda all the way kutoka Murang'a.
Naam.
Mko na association yenu kule ya walimu ambayo inaitwa Wendo Secretary wa Murang'a Teachers Welfare Association.
Nashukuru somo. Naam. Naam.
Labda briefly tu kutueleza hii ni nini exactly?
Naam. Asante sana kwa nafasi ndugu yangu. Mwanzo kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuleta salamu kutoka kwa mlima.
Mm.
Mimi natoka kule Murang'a
Yeah.
Ndio.
na nitakuwa nikikosea sana kama sitaleta salamu kutoka kwa walimu kutoka pembe zote za Murang'a, walimu wa sehemu za Idanga Kakuzi, walimu wa Kangema, walimu wa Mathioya, walimu wa Kigumo, walimu wa Murang'a South, walimu wa Murang'a East, wote wameniambia kwamba nikifika huku kwenye Radio Maisha nyumbani nilete salamu zao.
All right. Mm-hmm. Mm. Yeah. Asante, tumezipokea.
Shukran.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo pia ningependa kuwashukuru walimu kwa kunipatia fursa hiyo kuwa katibu wa chama hicho cha Murang'a Teachers Welfare Association.
Mm-hmm.
Ni chama ambacho tulianza mchakato mzima mwaka jana, tukakuja pamoja kama walimu ambao wana maono sawa.
Mm-hmm. No.
Na ni kikundi ambacho kinaitwa Team Reforms. Team Reforms ni kikundi ambacho ni cha walimu kule Murang'a, na kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunayatizama kwa umbali na tunaona kwamba haendi sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Hasa wakati ambapo mwalimu anapata matatizo ya maafa, wakati amefiwa, unapata kwamba mwalimu anaachiwa huu mzigo kwa familia na pia jamii.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Wajua tena hizi payslip zetu ndugu yangu zina mambo.
Mm.
Wakati jamii inajua kwamba Solomon ako na payslip na anapata matatizo, unapata kwamba jamii ule mshikamano haupo kabisa.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Nasema kwamba jamaa na payslip bwana, wacha aenda achukue hela malize matatizo.
Yeah.
Na pia kuna chama cha KUPPET ambacho ni cha walimu kutetea maslahi yetu.
Mm-hmm.
Kidogo pia tukaona kwenye sekta hiyo ama kwenye sehemu hiyo amezembea. Kwa hivyo tukakuja pamoja, tukazungumza na tukaanza mchakato mzima wa kuunda Murang'a Teachers Welfare Association.
Mm. Okay. Mm. All right.
Na nashukuru Mungu kwa sababu Januari mwaka huu 2025 tulizindua rasmi Murang'a Teachers Welfare Association, na sasa tuko na walimu takriban 1800.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Wow, that's amazing.
Tunaelekea kufika walimu 2000.
Mm.
Na vile ambavyo nimetangulia kusema ni kwamba walimu wakati ambapo wamepata maafa yao binafsi na hata jamii, unakuwa ni mzigo mkubwa sana.
Mm.
Kwa hivyo tunakuja pamoja wakati mwalimu amepata matatizo kama hayo, kama ni kufiwa na mzazi ama mkwe, that is in law, tunampatia shilingi 50,000.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kama ni mke ama mtoto tunampatia shilingi 70,000, na kama ni mwalimu mwenyewe tunachanga shilingi 100,000.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
Na hadi sasa hivi tumeangazia cases sasa 30, tumedisband close now to 1.6 million for only 4 months, miezi minne peke yake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo ningependa pia nishukuru uongozi wa MUTWA kwa sababu nina mwenyekiti ambaye anatusimamia, ndugu yangu sana anaitwa Thomas Kimani
Ndio.
Mm-hmm.
kutoka Kandara, Na pia ndugu yangu ambaye anaitwa Murigi na viongozi wengine wote wa Muto, kwa sababu kila sub county iko na kiongozi. Kwa hivyo ni hatua ambayo tumepata kuipiga vizuri sana, na walimu wa Murang'a wako na shukran kubwa sana. Ni mambo ambayo tunatagusana nayo tunapoenda kwenye mazishi.
Alright.
Ndugu yangu, unaona kweli ya kwamba ni jambo ambalo tungelianza hata miaka mingi sana ambayo imepita. Kwa hivyo tunashukuru sana, na najua ya kwamba hata wale walimu ambao hawajajiunga na Murang'a Teachers Welfare Association asubuhi wanaposikia wanajua kwamba ni chama cha kuaminika, ni chama ambacho hakina siri zozote, na najua sote tutaingia kwenye lango moja hilo ili tukapate kusonga mbele.
Ndio.
Yeah, kabla umegusia swala la payslip, lakini tutalizungumza hilo as we proceed.
Nashukuru sana. Naam. Kabisa ndugu yangu.
Katika hizi regions zingine pia, will you urge teachers pia to do the same?
Naam.
Ya kwamba they need to come together as teachers wao wenyewe waungane na wa take care about their own welfare as teachers, right?
Naam. Asante sana somo wangu. Ningependa kuchukua fursa hii kuwahimiza walimu wote kwenye taifa letu hili la Kenya ya kwamba umefika wakati ambapo ashakum sio matusi tu, wale ambao tumewachagua kutushughulikia katika masuala yetu ya welfare, kidogo kuna ule utepetevu na uzembe kidogo.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo lazima tuchukue jukumu letu sisi kama walimu, tuje pamoja, tulete akili zetu pamoja ili tupate kusaidiana.
Yeah.
Kwa sababu ndugu yangu, kwenye ile payslip tunakatwa shilingi 200 kila mwezi ambazo zinafaa kutusaidia wakati ambapo tuna maafa, lakini wakati kama huo unapofika, hawa viongozi ndugu yangu wanaingia mitini, hawaonekani ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hivyo ningependa kuasa, ningependa kuwahimiza walimu wote kwenye pembe zote kuanzia Mombasa all the way to Kisumu, ya kwamba ni wakati ambapo sasa kama walimu wa darasa tunapaswa kujiamini sisi wenyewe, tuje pamoja kwa sababu moja ni nguvu. Asante sana ndugu somo langu.
Alright.
Naam.
Na kabla sijampisha ndugu yangu Main Man Rio, ni kwamba tuingilie sasa hii payslip.
Yeah.
Hii payslip hii.
Ukiangalia all the professions, sisi kama waandishi wa habari tumepitia walimu, wabunge wamepitia walimu,
Naam, naam, naam. Naam. Wabunge kabisa.
Ndio.
name it, madaktari wamepitia walimu.
Naam.
Nani hajapitia mwalimu? Unless mtu hajakanyaga in the door of a classroom, huo ndo tunaweza kusema kwamba hajapitia katika mikono ya walimu.
Sure. Naam.
Katika mataifa yaliyoendelea, teachers are the most highest paid.
Naam.
I mean, wao ndo wanalipwa vizuri in most developed countries.
Yeah, sure. Vizuri sana.
Yeah.
Naam.
Lakini in Kenya it's a bit different.
Naam.
At least kila mwaka tutaona kwamba kama si KUPPET ni KNUT on the streets, migomo
Migomo ya kila.
Migomo iko hapa na pale.
hapa na pale, collective bargain agreement, unahitaji increment ya salaries and all that.
Naam. Agreement. Naam. Naam.
What is your take about this whole issue?
Ndugu yangu, mimi nitafungua roho na nizungumze kikweli mtazamo wangu binafsi.
Yeah.
Ndio.
Na natumai ya kwamba kuna wale viongozi ambao tunawachagua kama wa union representatives. Kazi yao kama KUPPET, kama KNUT, ni kuhakikisha kwamba wanapoenda kwenye ile meza moja na serikali, wanapaswa kupeleka matakwa ya mwalimu pale kwenye ile meza, ili ya kwamba wakati wana negotiate for those CBS, let them be monetary CBS. Lakini sasa nitajibu swali lako na swali kama hili. Kwa mfano katika KUPPET tuko na chairperson ambaye anaitwa Honorable Mheshimiwa Amboko Milemba. Amboko Milemba ndiye ambaye chairperson wa KUPPET. Yeye ndiye ambaye anafaa.
Na wewe ni member?
Mimi ni member. Mimi ni member wa KUPPET.
Okay.
Ndio.
Yeye ndiye chairperson national. Na yeye ndiye ambaye amepatiwa jukumu pamoja na Secretary General Misori kupeleka yale matakwa ya walimu. CBS ziwe ni zile ambazo zitamfaidi mwalimu. Lakini ndugu yangu, kiongozi kama huyu amechaguliwa tayari kama katibu msaidizi wa chama cha UDA, the ruling party. Sasa ndugu yangu, itakuwaje wewe uende kwa mdosi wako kwenda kupigania haki za wale walimu ambao wamekupatia ile mamlaka?
Yeah.
Kwa hivyo mimi naona ni swala ama ni jambo la uongozi, kwa sababu tukiwa na viongozi ambao wako very honest, viongozi ambao wameenda pale kwa sababu ya maslahi ya mwalimu, inakuwa ni rahisi sana Kuenda pale kwenye meza na kunegotiate for CBS ambazo zinamfaidi mwalimu wa darasa.
Ndio.
Ni kweli vile ambavyo umesema Soma kwamba mataifa ambayo yameendelea walimu wanalipwa vizuri sana. Hivi majuzi tumeona walimu wengi, hasa walimu ambao wanafunza science subjects, sasa wanatafuta nafasi za kwenda kufunza mataifa ya nje kwa sababu ya mishahara ambayo ni mizuri kule. Kwa hivyo nadhani it's a wake up call hasa kwa walimu na hasa tunapoenda kufanya uchaguzi wetu wa KUPPET mwaka ujao Januari, tuchague viongozi ambao wako na maono. Na just to mention ni kwamba CBA ambayo imepita, kile ambacho tulijivunia kama walimu ni kwamba waliongeza maternity leave ya wanawake kutoka miezi 3 hadi miezi 4.
Ndio.
Kwa hivyo wakati unasema mambo ya monetary CBS, sisi kama walimu wa darasa tunatokwa na majonzi ya hali ya juu. Na pia tunaombea Mwenyezi Mungu awaguse kwa huu muda ambao wamesalia kwenye afisi, kwa sababu negotiations zitaanza kwa CBA ambayo inaanza, ya kwamba wapate kuguswa ili wapeleke matakwa na zile shida ambazo zinamgusa na kumuhusu yule mwalimu wa darasani, ndugu yangu.
Ndio.
Okay.
Tukiangalia masuala yote ya hela, upande wa pili ningependa kugusia walimu wa JSS.
Naam.
Kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamika, wengi wakisema kwamba wanataka kuwa katika watolewe katika zile kandarasi na kwamba wawekwe permanent pale.
Kabisa. Naam. Naam.
Lakini tukiangalia kila wakati mchakato wa vuta ni kuvute kufikia sasa, kwa maoni yako, je, unaona kuna umuhimu wote ama kwa wale viongozi ambao labda wanaona hakuna umuhimu, kwa maoni yako, je, kutakuwa na ubora zaidi kwa utendakazi iwapo walimu wa JSS watatolewa pale katika mfumo wa kandarasi na waweke katika permanent, na upande wa hela inakuwa namna gani? Maanake wengine wanajua ni kwamba sisi wa JSS labda hatuna umuhimu vile kulinganisha na counterparts wetu walimu katika sekta tofauti tofauti.
Kweli. Naam.
Kwa maoni yako hapo unaichukulia vipi?
Asante sana ndugu yangu kwa hilo swali. Mwanzo kabisa ningependa kutuma salamu zangu kwa walimu wote wa JSS katika taifa hili, kwa sababu wao wamekuwa ni mfano bora wa kuonyesha kwamba it is possible to go to the streets, it is possible to call upon the government and actually present your views and your plight as teachers. Hawa ni walimu ambao mwaka jana tuliwaona wakaenda kwenye streets na kwa kweli wakasema kwamba masuala ya kuajiriwa kwenye kandarasi ni jambo ambalo limepitwa na wakati.
Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia kwenye mtaala mpya huu wa CBE, kitambo ulikuwa unaita CBC, Competence Based Curriculum, sasa ni Competence Based Education. Ni kwamba kama kuna walimu ambao walipata ule mtagusano wa moja kwa moja ni hao walimu wa JSS. Kwa sababu ulikuwa unapata shule nyingi walimu wa JSS wanaajiriwa wawili ama watatu. Na hao walimu watatu wanapaswa kufunza yale masomo yote zaidi ya 10, masomo zaidi ya 10. Kwa hivyo unapata kutoka kwenye chuo mwalimu wa JSS amesomea labda somo la dini na historia, CRE history. Lakini anapoenda kwenye JSS anapata kwamba anastahili kufunza hisabati ama kemia. Kwa hivyo hana option, lazima mtu ujikaze. Kwa hivyo hata ile kazi ambayo JSS wanafanya ni kazi kubwa na nyingi tena zaidi hata kuliko wale walimu ambao wanafunza senior school. Kwa hivyo maoni yangu ndugu yangu ni kwamba hilo ni jambo ambalo lingefanyika juzi. Tunashukuru kwa sababu serikali iliwatoa kwenye kandarasi baadhi ya walimu kuja kwa permanent and pensionable, lakini bado kuna idadi kubwa sana ya walimu ambao wako kwenye kandarasi.
Yeah.
Na kama mwanachama wa KUPPET na kama mwalimu ni maoni yangu ya kwamba haya maswala ya contract base ni maswala ambayo yamepitwa na wakati. Wacha walimu waajiriwe kupitia ile mikakati na sheria za Teacher Service Commission ambayo ni tume ya kuajiri walimu.
Ndio.
Kwa hivyo haya maswala ya contract basis ni mchezo tu wa paka na panya kidogo hapa na pale, lakini walimu wameshasema, walimu wameshazungumza. Kumbuka ya JSS ni majenzi, kwa hivyo wanajua kufanya ile kitu.
Wanajua kuinject.
Sasa JSS ni majenzi.
Wanajua kuinject. Ni majenzi.
Okay, na labda hapo hapo tu kwa katika masuala ya JSS, somo yangu, Mr.
Naam. Naam.
Salim Suleiman, Na tukiangazia tu generally tu huu mfumo mzima wa competency based education,
Naam. Naam.
Of course kumekuwa na a lot of confusion from the kwa wazazi wamekuwa na confusion sana Haijulikani hii itakuwa hapa, hii itakuwa hapa.
Kabisa. Kubwa sana.
Pili, in terms of resources na infrastructure ya competency based education imekuwa another challenge.
Naam. Naam. Kabisa.
Do you think tulikuwa tayari ku move katika mfumo huu wa competency based education na hii confusion ambayo inatokea?
Naam.
Zungumza na mzazi ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo, zungumza na serikali Na uzungumze na walimu wenyewe ambao wako katika, manake kulikuwa na confusion pia kwamba pia walimu wenyewe hawaelewi huo mfumo.
Naam. Kweli kabisa, somo wangu.
Yes.
Kwa hivyo mfumo huu kweli wakati tunapoangalia mfumo mwenyewe jinsi ulivyo, ni mfumo ambao ni mfumo mzuri sana,
Ndio.
Yeah.
kwa sababu dunia nzima inaelekea mahali ambapo sasa tunaangazia yale maswala ya skills na competencies, ya kwamba yale mambo sasa ya white collar jobs ni kana kwamba sasa yanaanza kupitwa na wakati.
Mm.
Ndio.
Lakini mfumo ule ulipoanza unagundua kwamba watu wengi kwenye sekta hawakuwa tayari kuupokea.
Ndio.
Na kwa sababu tayari tunasema kwamba gari moshi tayari limeshaondoka, limeshang'oa nanga. Kwa hivyo kile ambacho tutafanya kwa sasa ni kuhimiza, kwa sababu tayari sasa mfumo ushaanza.
Yeah. Tayari mfumo ushaanza. There's no going back about that.
There is no going back.
Yes.
Kwa hivyo kwa walimu na hasa walimu wa JSS, wao tayari washaonja.
Ndio.
Tayari washaonja kwa sababu mwaka ujao wale walimu wa senior tutakuwa tunawapokea wale wanafunzi wa grade 10.
Yeah.
Na sasa pale ndio kuna confusion kubwa kwa sababu wale walimu wa senior tunafanya jambo hili kwa mara ya kwanza.
All right.
Kwa sababu pale tumeambiwa kwamba watakapoingia pale kutakuwa na vitengo vitatu. Kutakuwa na ile ya STEM, kutakuwa na social sciences, alafu kutakuwa na ile ya arts.
Yes.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunatarajia kuona itakuwa namna gani. Kwa sababu tena unagundua kwamba watoto wengi hawafanyi maamuzi kwa sababu ya yale ambayo wanahitaji kutoka moyoni. Tumekuwa tukifanya maamuzi yetu kwanza sisi ambao tuko hapo kwa sababu ya influence ya wazazi wetu. Mtu anakuangalia somo anasema wewe vile unavyozungumza wewe utakuwa mwanahabari mzuri sana.
Nataka uwe pilot wewe.
Ulikuwa nataka kufanywa daktari.
Lakini ulikuwa unataka kufanya daktari. Kwa hivyo kwa sababu mfumo wetu tayari ushaenda, ningependa kuhimiza wazazi ya kwamba inabidi tuupokee, tuukumbatie, lakini jambo kubwa sana ni kwa serikali.
Ndio.
Kwa sababu kile ambacho sasa kinatendeka ni kwamba ile miundo misingi ndiyo ambayo sasa ndiyo changamoto kubwa sana.
All right.
Hasa unapoangalia masomo ya sayansi. Shule nyingi za JSS unagundua kwamba hazina mahabara, laboratories. Kwa hivyo unapata mara nyingi wanatumia yale mahabara ya senior schools na inakuwa ni challenge kubwa sana.
Ndio.
Madarasa pia imekuwa ni challenge kubwa sana, na pia vile vitabu, resources, vile vitabu vya kutumia. Human resource pia imekuwa ni challenge kwa sababu bado
Yeah.
Yes, yeah.
utapata kwamba shule nyingi za JSS bado walimu ni wachache zaidi, na bado unapata kwamba wanafunza yale masomo ambayo hawakusoma kule chuoni, lakini unaambiwa hey, bora unajua kusoma Kizungu, bro, enda funza hiyo kemia.
Very true.
Kwa hivyo inakuwa pia ni challenge, lakini pakubwa sana ni capitation pia ndio imekuwa tatizo, kwa sababu walimu wakuu KEPSHA na KESHA nimeambia kwamba serikali pia iwe inaachilia zile fedha ili zipate kufika pale kwenye shule, ili pia wanafunzi wasio wanafukuzwa kuelekea nyumbani ili kuwasumbua wazazi.
Okay. Alright.
Yeah.
Okay.
Asante ndugu yangu.
Alright. Na hapo hapo somo, nafikiri tumekuwa na hii conversation kabla hujaingia studioni,
Ndio.
Naam, naam.
ya kwamba kumekuwa na confusion ya kwamba kuhusiana na hesabati, mathematics.
Mathematics, naam.
Do we make it compulsory? Do we make it optional? Na tukasema kwamba okay, for those who are doing STEM ambao ni science, technology, engineering and mathematics,
Naam. And mathematics, naam.
Yeah.
them it can be
It
It can be
compulsory.
can apply.
compulsory.
Lakini me, I'm doing arts.
Surely.
Nataka hesabu ya nini? Si bora najua tu nikilipwa ni 20,000 najua ni 20,000.
Music. Naam. Naam.
I mean, do I need rocket science to know it's 20,000?
Lakini ilikuwa tunajaribu kupingana na Zuli hapa, tulikuwa tunajaribu kuuliza.
Kupigana. Naam.
Mimi nakumbuka nilipokuwa high school, mwalimu wetu wa maths, sijui kama alikuwa ajipigia debe ndo abaki kazi ama alikuwa ni vipi,
Aha.
Yeah.
Naam.
lakini alikuwa anasema kwamba unajua hesabu ndo inafungua akili kwa subject zingine.
Akili. Naam.
No.
So tulikuwa tunaulizana jamani, mathematics, should there be options whereby there is kama your STEM whereby
Yes.
Naam.
it's compulsory, and then we have kitengo kingine ambayo it's basic math,
Yeah.
Yeah, naam.
and then you can now venture in
You go, yeah.
Yeah.
other areas kama arts and the likes.
Naam.
Wewe kama mwalimu ambaye uko pale darasani,
Naam.
Yeah.
ukikaa pale unaangalia baadhi ya wanafunzi wako, najua wewe ndio katika position bora zaidi ya
Naam.
Yeah.
Kabisa ndugu yangu.
kuangalia. Je, unaona kuna ubora zaidi wa kusema kwamba kuna subjects zingine labda angeachiwa mwanafunzi
Naam.
Achague.
achague
Let it be optional.
Achague, naam.
ndio atoke na ubora wake? Maanake mimi nakumbuka nilipokuwa high school jamani, ai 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 ai, hesabu anakuja asubuhi 6 in the morning, mwalimu ashatupigia, ilikuwa inaitwa RAT, Random Assessment Test.
Naam. Hesabu. Naam. Test.
Yeah.
After assembly matokeo yashatoka.
Yeah.
So unapata mwisho siku kama you're not good in math, you felt like education was not your thing entirely.
Yeah.
Naam, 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 naam.
Wewe kama mwalimu pale darasani unaiona vipi?
Mtazamo wangu hasa kuhusu hisabati ni kwamba hata sisi sote tulipitia hapo, Na hata si hisabati tu, kuna baadhi ya masomo ambayo tulisoma kwenye shule za upili na hata baada ya kumaliza unajiuliza, lakini sasa Mungu wangu, ile kemia ambayo nilisoma namna hii na sasa mimi ni mwalimu wa Kiswahili ilinisaidia namna gani?
Ndio.
Kabisa.
Kwa hivyo wakati Wizara ya Elimu iliamua kwamba hisabati itakuwa compulsory, mimi kwa mtazamo wangu niliona kwamba itakuwa afueni kubwa sana kwa baadhi ya wanafunzi ambao hisabati ni changamoto.
Yeah. Ndio.
Na sio hisabati ya kawaida, ni ile the complex mathematics ambayo hata baada ya kumaliza shule ya upili sio hisabati ambayo uta apply katika maisha.
Yeah.
Na wakati tulikuwa tunazungumza na walimu kwenye afisi, tukaona kweli ni jambo la maana kwa sababu huyu mtoto amesoma basic mathematics akiwa junior secondary school.
Yeah.
Kwa hivyo anapoingia senior, wacha basi huyu mtoto aende kwenye kile kitengo ambacho yeye mwenyewe binafsi anahisi kwamba ako sawa.
Yeah.
Kama mtoto ako na ile talent ya muziki, wacha ingie hapo. Na by the way, tumeona kwamba baadhi ya masuala ambayo ni ya talanta, hayo ndio mambo ambayo wanalipa kwenye jamii zetu. Lakini kukawa na tashwishi kidogo kutoka kwa wazazi, kutoka kwa sekta mbalimbali, ya kwamba kozi nyingi na hasa za kimataifa, most international courses,
Ndio. Ndio.
Yes.
ya kwamba they recognize mathematics.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo sijui vile ambavyo walikuwa influenced, kidogo tukasikia waziri wa elimu Mheshimiwa Migos akisema kwamba sasa hisabati tena imerejea, itakuwa ni compulsory.
Yeah.
Kwa hivyo kwa wanafunzi ambao wanatusikiliza asubuhi ya leo ni kwamba kwa sasa, kwa sababu ni sera hiyo tayari, sasa wajikaze ndugu yangu, hata sisi tulijikaza bwana.
Kwa hivyo lakini kwa maoni yako ni kama unasema ya kwamba hesabu inafungua soko, inafungua nafasi ya opportunities.
Naam. Naam. Naam.
It doesn't, you're not limited.
Yeah, you're not limited, sure.
Okay, that can make sense. That can make sense.
Naam.
Labda ningependa kugusia kitu kimoja cha mwalimu pale.
Naam. Naam.
Unakumbuka ile meme ya kwamba hata kuonyeshe vipi mwalimu atang'ang'ana.
Kwanza wahesabu.
Afike.
Atang'ang'ana afike darasani hivyo hivyo.
Kwanza wahesabu na kemia.
Naam.
Mwalimu ni mgonjwa Zuli. When was the last time ulisikia ati mwalimu ako absent ovyo ovyo? Kwa sababu ni very rare.
Very rare. Yeah.
Naam.
Now that brings me to my question, Bwana Suleimani.
Naam.
Pale mwalimu anapogonjeka kwa muda mrefu, mwalimu ni Mkenya na kwa muda mrefu kumekuwa na tashwishi ya masuala yote ya afya, bima ya afya pale.
Naam. Mwalimu ni Mkenya. Ya afya. Naam, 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 naam.
Je, mwalimu anakuaga na special bima pale ama yeye pia ni sha, shi, shif, sho, shusha?
Sure.
Shisha.
Je, kwa mwalimu pale nje kuna mwelekeo tofauti, anaangalia masuala yake ya kiafya kivingine, ama pia kuna kuanga na vuta nikuvute pale?
Naam, naam. Ya kiafya. Asante sana ndugu yangu. Wakati unazungumza kuhusu bima ya afya, ni swala ambalo linagusa walimu kwa ndani tena zaidi.
Ndio.
Na ningependa asubuhi ya leo nimpatie maua dada yangu ambaye anaitwa Liz. Liza ni mwalimu kule Kangema Murang'a ambaye anaendelea kubattle na kansa ya matiti, breast cancer. Na tumezungumza naye just a while ago nilipokuwa naingia kwenye studio zenu.
Pole sana kwake.
Asante sana. Na alikuwa anafaa kufanyiwa radiotherapy hapa Nairobi West, lakini akaambiwa kwamba Minet haifanyi kazi. Kwa hivyo lazima ataingia kwenye mfuko wake atoe hela. Kwa hivyo ningependa kujibu swali lako kwa jinsi hii ndugu yangu, if you allow me.
Yeah.
Kwamba kitambo kidogo walimu walikuwa wanapatiwa kwenye payslips zao marupurupu yao ya bima ya afya, unapatiwa your medical allowance kwenye your payslip.
Ndio.
Lakini pia tunajua it is an act of parliament ya kwamba kila Mkenya ambaye ameajiriwa lazima awe na NHIF then. Na ilikuwa ni afueni kwa sababu wewe unajipanga, kwa sababu kwenye payslip yako kuna pesa zako za marupurupu ya afya, kwa hivyo na pia kuna NHIF, kwa hivyo utatibiwa vizuri na NHIF. Na kama unataka any specialized attention, uko na hela zako, you can walk to any hospital kwa sababu uko na zile hela.
Alright.
Lakini ndugu yangu, pindi muda ulivyosonga, viongozi wetu wa union pamoja na serikali wakaketi chini na wakatuamulia vile ambavyo ndio mkondo ya kwamba wao wanaketi wanatuamulia sisi.
Waliamua.
Zile pesa zetu za medical allowance zikatolewa kwenye payslip.
Ndio.
Wakaenda waka contract a private entity ambayo inaitwa Minet. Na hii private entity basi ikawa kwamba kila county wako na sitaita ni hospitali but zahanati. Kila county kuna zahanati ambayo inaitwa Bliss. Na ilipoanza ilikuwa kidogo ule muonekano unaona ni kwamba wametujali, kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa na okay, sasa mimi nitaenda pale Bliss kama nina shida, badala ya kwenda kwenye zile hospitali za umma mahali ambapo watu ni wengi.
Ni wengi, ndio.
Lakini pindi muda ulivyosonga, walimu tukaanza kufunguka macho kidogo, kwa sababu hizi hospitali zetu za Bliss unagundua kwamba hazina specialized doctors. Utapata kwamba ni general doctor. Na pia pindi muda ulivyosonga tukagundua kwamba madawa pia hayapo, kwa sababu utaenda pale baada ya kuangaliwa na daktari pale utaambiwa nenda ununue dawa kule nje.
Yeah.
Ndio.
Polepole ndugu yangu, basi wakawa kwanza kwamba wameintroduce kile ambacho wanaita referral hospitals, ya kwamba ukiingia kwenye Bliss na ugundue ya kwamba you need specialized attention, wanakurefer kwa hospitali ambazo ni kubwa.
Okay.
Lakini sasa ndugu yangu, asubuhi ya leo walimu wote ambao wananisikiliza kwenye taifa letu wanajua kwamba hospitali nyingi, tukianza na hii hapa hospitali ya Nairobi West hapa na zingine nyingi, wameondoa ile kandarasi ambayo wako nayo na Minet, kwa sababu wanasema mwajiri wetu ambaye ni Teacher Service Commission is not remitting the funds, halipi zile hela ambazo zinastahili kwa hizo hospitali.
Yeah.
Kwa hivyo mwalimu wa kawaida sasa hivi ndugu yangu, tunavyozungumza, inapofika ni masuala ya afya, ndugu yangu, tumekanyagwa shingo, hatupumui.
Ndio. Unajitibu vipi jamani?
Sasa ndugu yangu, mambo ndio kama hayo, kwa sababu hata masuala ya SHA tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba kuna baadhi ya hospitali ambazo hata SHA bado haikubaliki.
Ndio.
Kwa hivyo kama mwalimu sasa hivi ukiwa mgonjwa, the only option you have ni kwenda kwa hizo zahanati, nimeziita clinics, zinaitwa Bliss. Ukienda pale wako na painkillers kidogo, na kwa wale ambao kuna haya magonjwa chronic diseases kama vile saratani na masuala mengine, ndugu yangu, asubuhi ya leo au ni baadhi ya walimu ambao wanasumbuka sana.
Yeah.
Nimekupatia mfano mmoja wa Liza.
Ndio, ndio.
Huyu ni mwalimu wa Kangema. Kwa hivyo imembidi aende akachukue loan ili ajitibu, kwa sababu alikuwa niambia kwamba sasa anafaa kuenda radiotherapy for 5 sessions na every session anafaa kulipa shilingi 20,000.
Yeah.
Mwalimu kama huyu ndugu yangu atatoa wapi hela? Inabidi aende kuchukua loan kujitibu. Mwalimu mchanga ambaye ako na watoto wachanga ambao wanamtegemea, and it's a total shame. Ni aibu kubwa sana kwamba hatuoni viongozi wetu ambao tumewachagua kwa union wakisimama kidete na kusema kwamba mwalimu lazima afya yake iangaliwe vizuri.
All right.
Kwa hivyo ndugu yangu, ni kweli vile ambavyo umesema kwamba mwalimu wa Kenya sasa hivi inapofika ni maswala ya afya, sisi tumekanyagwa shingo, tunapumua kwa mapua na wamekanyaga pua moja, tumesalia na pua moja, na hilo naona wanafinya finya kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo walimu wa Kenya wacha waombewe, muwakumbuke
Wanataka kuwatoa uhai sasa, kama wamefinya pua moja na wamefinya hiyo nyingine na hii ni jukumu la kwamba Teachers Service Commission ndo anafaa kuingilia swala hilo.
kabisa kabisa ndugu yangu, kabisa ndugu yangu. Naam, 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 naam.
I hope wanasikiliza asubuhi ya leo Mr.
Wanasikiliza hao leo.
Salim Suleiman, somo ya kwangu, angalau waweze kushughulikia swala hilo.
Asante ndugu yangu.
Wacha tuangalie kuhusiana na, kabla ya kumalizia, naona zimesalia kama dakika 4 tu hivi.
Naam, naam, naam ndugu yangu.
Swala la walimu ambao wako katika hardship areas. Kuna walimu ambao wanateseka sana.
Naam. Naam, naam, naam.
Hawa na wao, do they get a special allowance ama ni ile ile salary ambayo itakuja? Is the same salary mwalimu wa Nairobi ile anapokea licha hizi na city ndio ile ile yule akiwa kule
Baringo.
Baringo.
Baringo, Turkana, Mpeketoni huko ndani Lamu kabisa, it's the same salaries ambao wanapokea pia.
Naam, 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 naam. Naam, naam, naam. Naam. Swali la hawa walimu ambao wanaishi kwenye hardship areas ni kwamba kuna zile clusters ambazo zimewekwa na waajiri wetu Teacher Service Commission, na zinakata cross maswala ya marupurupu ya allowances. Kwa hivyo mwalimu ambaye anaishi Nairobi na mwalimu ambaye anaishi Murang'a, utapata kwamba house allowances zao kuna tofauti kidogo, kwa sababu yule ambaye anaishi Nairobi utapata kwamba rent yake inakuwa juu kidogo.
Ndio. Ndio.
Kuna wale ambao wanaishi kwenye ama wanafunza kwenye sehemu za hardship areas, kuna baadhi ya maswala ambayo yaliangaziwa miaka nadhani kama 7, 8, 9 iliyopita, ili kusema kwamba kweli hizi ni sehemu ambazo zina qualify kuwa hardship. Wakaangazia mambo ya miundo misingi, mambo ya maji, ule umbali wa kwenda kupata huduma za hospitali na kadhalika.
Juzi tulimuona the Prime Secretary wa Musalia Mudavadi alipokuwa pale kwenye National Assembly akasema kwamba wanaenda kurestructure these hardship areas.
Ndio.
Na kwa kweli kama walimu basi tukasikiliza, tukasema mbona wanataka kurestructure basi. Na kwa kweli alipokuwa akizungumza ulikuwa unaona kidogo ni kama kuna some sense.
Ndio.
Kwa sababu anasema kwamba kuna maeneo ambayo yalifanywa hardship areas kitambo kwa sababu hakukuwa na barabara, hakukuwa na stima.
Ndio.
Lakini maeneo hayo polepole kwa sababu ya ugatuzi yameimarika, yameendelea.
Kaimarika. Yeah.
Na kwa kweli ukimsikiliza unaona okay, ni sawa, wacha tuendelee, making sense.
Making sense.
Lakini alipo sasa fika mahali aligusa mlima mahali. Tukamsikiliza tukasema okay, kwa sababu alisema kusudi la kufanya jambo hili ni kwamba we want to save 6.5 billion.
How?
Kwa hivyo tukaona okay, waliketi chini wakaona sasa tunahitaji pesa. Na mahali tutatoa pesa ni kwa hao walimu ambao wanaishi kwa hardship areas.
Ni saizi imeimarika, it's no longer hardship.
Eti sasa zimeimarika. Kile ambacho mimi ningependa kusema ni kwamba walimu ambao wamekuwa wakifunza hardship areas ni walimu ambao sasa hivi wako na watoto ambao wako shule, ni walimu ambao wameengage katika masuala
Yes.
Mbalimbali.
mbalimbali. And I'm telling you for sure, ndugu zangu, walimu asilimia kubwa wamechukua loans na wamejiengage kwa sababu ya zile hela ama marupurupu ya hardship allowance. Kwa hivyo ombi letu kwa serikali ni kwamba wale walimu wapatiwe notisi ya miaka 10 ili wapate kumaliza kwanza kulipa zile loans na mambo kama hayo, ndipo sasa tuje kwa meza tuanze kujadiliana iwapo kama kuna uwezekano wa kuondoa ama kutoondoa, ndugu zangu.
Alright, tunataka kumalizia na maanake namuona ndugu yangu Erastus Kiboni yuko hapa atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3.
Naam, naam, naam. Naam.
I am meant to understand ya kwamba utakuwa unapigania kiti cha the chairperson wa KUPPET
Naam kabisa. Naam.
katika maeneo ya Murang'a on the upcoming elections ambayo itakuwa 2026.
Naam, naam, naam. Elections. Naam.
Zungumza na vota wako pale ambaye anakusikiliza.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa wale walimu ambao tunafunza nao kule Murang'a, walimu ambao sasa hivi kwenye ratiba yetu tunaambiwa ni walimu 6,000 na zaidi.
Ndio.
Ningependa kusema kwamba Suleiman Salim ni mwalimu mchapakazi, ni mwalimu ambaye amejitokeza kimasomaso kueleza madhila, shida ambazo tunapitia kama walimu wa darasani. Januari mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi wa kuwachagua viongozi. Wacha tuwe na uchaguzi ambao utakuwa ni wa amani, uchaguzi ambao hautakuwa na bugdha ya aina yoyote, na naomba kwamba nikipata hiyo fursa, walimu wa Murang'a, sisemi kitu ndugu yangu, wataona matokeo.
Okay.
Kwa mpigo.
Siseme na sisi hatuongezi kitu.
Nashukuru sana.
Ndani ya studio zetu tumekuwa naye Mr. Salim Suleiman. Huyu ni somo yangu by the way. Unajua Solomon ni Suleiman bado na vile vile ni secretary wa Murang'a Teachers Welfare Association Mutua, na anasema pia 2026 atakuwa anapigania kiti cha chairperson
Ni Suleimani.
Ndio.
wa KUPPET katika maeneo ya Murang'a pale.
Naam.
Ndio.
So walimu wa Murang'a, tafadhali
Asante sana.
Sisemi kitu.
tumbukiza kura kwa Salim Suleiman. Asante sana kwa kuweza kufika ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Nashukuru pia kwa kunipa nafasi ndugu zangu. Mwenyezi Mungu mwenye kubariki zile ndogo ndogo na kubwa kubwa,
Karibu sana.
Ndio.
Amin.
awaneemeshe ndugu zangu.
Amin.
Amen.